Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupika ndizi za Bukoba, ndizi kwa kutumia maharage meupe. Hiki chakula ni kitamu sana, kinaliwa na makabila yote na rika zote, na kweli ni chakula ambacho kiko standard yake. Basi twende, tunaanza kuchemsha maharage yetu, yapo jikoni. Basi yanapendeza hivi zaidi yawe malaini ili chakula chako kisiwe na ugumu fulani hivi. Basi naona bado naongeza maji kiasi na acha yanachemka. Basi tunaenda kuendelea na ndizi. Kama nilivyosema, inapendeza maharage yachemke yaive vizuri, na haya si yote ambayo tutaweka kwenye ndizi zetu, mengine tutayahifadhi kwa vyakula vingine. Basi ndizi yetu iko hapa, hatupiki mkungu wote, tutapika kiasi tu kama nusu mkungu hivi. Basi sasa hapa inakuwa kwenye sinia tayari kwa kumenya. Hicho kisu kwa kweli ni mahususan tunakitumia kumenyea ndizi, ni kisu ambacho kimeisha makali kiasi. Ndizi zinapendeza kumenyewa kisu ambacho sio kikali sana ili usile nyama yake. Napaka mafuta mikono yako, inasaidia sana kupaka mafuta ili uweze kusafisha mikono vizuri, usibaki na utomvu. Natoa maganda yako ya juu na hivi ndivyo unamenya kwa urahisi. Kama nilivyokuambia, kisu hakitaki kuwa kikali sana, kinakuwa cha kawaida tu. Wenyeji wananiambia kwamba kuna wanaoweza kumenyea vijiti, kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima kisu kisio kikali sana. Basi hizi ndizi ni ndefu sana, na mimi ikiwa ndefu hivi huwa napenda kukata mara tatu, yani unakata mara mbili kupata vipisi vitatu. Inakuwa inalainika kwa pamoja na inaiva kwa wepesi. Kwa hivyo kama ndizi ni fupi basi utakata mara moja, lakini ukikata vimkato hivyo ndizi yako hata upakuaji wake, ulaji ni mzuri. Kwa hiyo pia maandalizi ya chakula chako ndio mwisho wa kupata chakula chako kikiwa kizuri zaidi. Basi hapo naendelea kukatakata. Mimi siweki maji kwenye ile sufuria, naenda moja kwa moja hivyo mpaka naenda kupika. Ndizi zangu sizioshi. Nimekuwa nikifanya hivyo muda mrefu, kwa hiyo kuna ndizi ambazo lazima kuziosha, lakini pia kama ninavyosema wenyeji wa Bukoba ambao wanasema kwamba kimenya hivyo basi ni moja kwa moja zinaingia kwenye sufuria zinapikwa, hazina haja ya kuoshwa. Sijui kwa nini wanasema hivyo, lakini nafuata wenyeji wanavopenda kutumia wenyewe. Lakini kwa Moshi huwa tunaziosha. Basi hapa viungo vyetu viko tayari. Karoti za hapo, kuna hoho, vitunguu maji, nyanya pia ni kiasi sana. Nyanya huwa ndizi haipendi nyanya nyingi, tunatumia nazi ya hapo ya Azam, unaweza kutumia nazi yoyote. Ndizi zetu zimeshamenywa hizi hapa. Hakikisha nyanya yako inakuwa ndogo kuliko viungo vyote ambavyo ulivyo navyo. Ukiweka nyanya nyingi ndizi yako inachachuka, yani ni bora usiweke kabisa kuliko kuweka nyanya ikazidi. Ndizi zote hizi pale tumetumia nyanya mbili tu. Karoti nimetumia mbili kubwa, hoho ni moja, vitunguu nimetumia vitunguu vinne. Vitunguu vinaleta harufu nzuri sana sana kwenye chakula chetu. Tumeona ndizi tulivyozimenya tumeziweka, kwa kweli ni ndizi nzuri mno na upishi huu uko bomba sana. Basi naweka kila kitu, nachanganya vyote kwa pamoja ndani yake. Kasoro ambayo hatuweki ni mnazi tu. Kwa hivyo maji yako sasa usiweke mengi sana. Ukiweka maji mengi zikapogomea huko ndani, yani zikawa zinachemka kama umetenga maharage, ndizi zako hazitopendeza. Basi hapo naweka mafuta na chumvi. Chumvi weka kiasi kwanza, Ina maana kwamba kama utakuwa baadaye imepelea wakati unaunga nazi yako, basi utaweka chumvi tena, lakini kwa sasa usiweke chumvi nyingi sana kwa sababu inaweza kuharibu pishi lako lote. Sasa hapa ni wakati wa kuweka maharage yetu yakiwa vile bado ya moto. Tunaweka nafuu, tunaweka maharage pia kwa sababu ukikiacha kabisa hivi ndizi haina chochote ndani yake, labda umeipika haina nyama, haina nini, inaitwa ubunyata, yani haina. Napika ndizi Bukoba pia napenda kujifunza lugha za makabila mbalimbali hivyo. Kwa hiyo hapa ndizi yetu ishachemka, imechemka, ina maana yale maji yetu ya kwanza kwa ndizi ilivyokuwa nzuri, laini, iko vizuri, imeshaiva kwa kiwango fulani. Sawa? Hapa tunachokitafuta sasa ni kutafuta chuzi lile rojo letu ambalo tunatakiwa tulikamilishe sasa, na nadhani unaliona tayari. Mimi hapa naliongezea kwa nazi ya karanga. Hii karanga ni hizo inaitwa karanga ya ntwili, karanga iliyosagwa. Sawa, unaweza kutumia peanut butter za madukani, it's okay. Unakorogea kiasi, unaweka, yani ndizi inakuwa tamu. Basi hapa tunaichekecha kidogo, umeongezea na maji, tunatafuta mchuzi sasa. Yani ndizi kavu sana haipendezi, na pia kumbuka hatuna mchuzi mwingine zaidi ambao tunao. Unaweza ukawa huna mchuzi mwingine unaoutegemea, kwa hiyo ukautaka mchuzi huu kulia ndizi yako.
Weka tu.
Basi hapo unaacha inachemka kiasi, baadaye tunaminyia nazi yetu.
Sogeza hapo chini chini wala
Sio lazima nazi, ukiweka karanga yako ndizi imeshaitika, nadhani unaiona tu. Hapa tunaendelea kutafuta tu ile ladha nzuri zaidi, sawa eh? Kwa hiyo hapa unaitikisa tena ndizi yako. Kutikisa kunasaidia sana kushika chini.
vile.
Unaweza ukajikuta ndizi za chini zinaungua, ukaharibu pishi lako, ukajikuta linanukia vitu vimeungua, sio vizuri. Hapo katikati hauwezi kutikisa ukapafikia, kwa hiyo unachukua mwiko unagusisha taratibu, usikoroge wa wa wa, utaharibu pishi lako lote. Utajikuta sasa unapika mtori sasa, kwa sababu utavuruga. Kwa hiyo unakoroga taratibu kwa ustadi kama hivyo. Basi hapa mimi wanapenda napunguzia moto kwa sababu hapa ni mapema bado. Afu hapa juu nimeunga mchuzi wa nyanya chungu. Sawa? Nyanya chungu hiyo inakuwa nyepesi nyepesi, unawekea pia, unaweza ukaweka kakaranga kidogo, lakini mchuzi uwe mwepesi ili uweze kulia ndizi yako vizuri na inanoga mno. Unaona? Kwa hiyo unaweka mchuzi wako hivyo pembeni. Tayari pishi lako liko vizuri, liko kamili. Nimekaanga na nyama pembeni. Hii nyama niliibanika kwanza, nikaichemsha, pili nikaikaanga. Karibuni sana Mziwanda Bakers kwa mapishi mbalimbali ya nyumbani, ya biashara. Usisite kusubscribe kwenye channel yetu, pia tufollow Instagram kwa vipimo mbalimbali. Asanteni sana, niwatakie siku njema.